Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mapicha picha naona yamekuwa ni mengi sana.
Ni ya kutisha.
Amesema Beto bado anazidi kututishia bwana mapicha picha.
Ni hatari sana. Kwa sasa hivi ni mwendo wa kubadilisha location na kuongeza ushikaji na watu wa kimataifa.
Ya basi.
Kwamba mimi sasa hivi najulikana na kina wasanii wa Nigeria.
Ametoka Marekani, sasa hivi ameingia Nigeria, anatoka Nigeria ataingia Canada, Canada Ujerumani, Ujerumani nani German, yani pote.
Nigeria. Yeah. Pote. Kwa manake unajua jana aliandika ujumbe wake, ule ujumbe baada ya kuwa amefikisha followers milioni 8. Ule ujumbe asema kwamba mnanipa nguvu ya kuendelea kupambana niweze kufika mbali mnapotaka mimi mwenyewe kufika, kwa sababu wale followers wanapozidi kuongezeka wanamtia moyo wa kupambana aweze kufika mbali. Kwa maana yake dada ana malengo ya kuja kufika mbali zaidi, sio Hamisa yule ambaye tunamjua kwamba Hamisa tu yuko hivi na hivi.
Sawa kabisa.
Hamisa na kila kukicha anataka kuimprove kwamba mimi niwe bora zaidi ya jana. Ni watu ambao wana malengo marefu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa yule ambaye mnamjua Hamisa wa mwaka jana, wa mwaka juzi, anazidi kubadilika.
Kweli.
Mwaka huu ameweza kupata madili makubwa. Tunaona wakina Rick Ross anaongea nao fresh, watu tofauti tofauti, asi wakubwa. Sisi tumemwona yupo Nigeria, katoa ngoma yake ya mwaka huu. Hii ndio ngoma ya kwanza ya mwaka 2021 toka umeingia huu mwaka, na ngoma imefanya vizuri sana. Kwa unaweza kuona kumbe Mungu kambariki na kafungua milango kwake.
Kweli.
Na kila kukicha tunaona step.
Na alimwambiaga yule CEO wa kinywaji cha Belea kwamba hapa Afrika anataka kufanya na Wizkid, Davido, Tiwa Savage, hao.
Yeah. Kina Tiwa Savage. Na wengine wengine. Lakini sio kina Diamond.
Yes.
Yaani hao hawana, sio level yake. Ndio maana kwenye list ya kuwataja.
Ndio akasema Afrika unataka kufanya na kina nani?
Kina nani? Akataja watu wa Nigeria, vitu kama hivyo. Kwa maana yake hawa sio kina Simba, Lechui, Tembo, si Mfalme Alikiba.
Kashatoka.
Yaani wale wote hakuna Tanzania haoni wa kuniweza kuniboost. Maana yake unajua ukifanya, ndio maana hata Harmonize alisha kusema kwamba unajua ukifanya kazi na msanii wa ndani au kushindanishwa na msanii wa ndani kwamba Harmonize maana yake wewe uendelei.
Unakuwa uendelee.
Yaani mjaribu msinishindanishe na watu wa ndani kwa sababu hatukuzi muziki, tutabaki pale pale. Nishindanisheni na wasanii wa nje.
Kweli.
Watu wakaanza kutafasiri kwamba Harmonize kawadharau wasanii wa Tanzania kwamba anawazidi wote.
Kumbe hapana.
Kumbe yeye alikuwa anamaanisha kwamba tunaposhindanishana sisi kwa sisi hatukuzi muziki, utabaki hapa hapa tu Tanzania. Kwamba Harmonize ni mkubwa kuliko Alikiba, Harmonize ni mkubwa kuliko Diamond. Lakini ungemshindanisha Harmonize na watu wa nje, watu wa Nigeria, wapi Ghana, wapi mataifa mengine, tungekuwa tunapush muziki wetu. Kwa hiyo ushindani ndio unatakiwa hivyo. Kwa hiyo Hamisa kukataa kufanya collab kwamba unataka kufanya na nani kwa Afrika, akawataja watu wa nje, ni kutaka kupanua wigo. Kwa sababu hapa hapa nyumbani utasikia tu hapa hapa nyumbani, sawa watafanya kazi na Alikiba, Diamond zikafika mbali, lakini hautofika mbali kama atakapofanya kazi na msanii wa nje.
Vile ambavyo utafanya kazi na wasanii wa nje. Kweli kabisa.
Kwa hiyo manake ana target nzuri na anaifanyia kazi. Naweza kumwambia big up sana, ni baadhi ya ni miongoni mwa madada ambao wanapambana kwa nguvu yote.
Kweli. Ili kuhakikisha anafika mbali, au sio?
Sure.
Huyu hapa Karima Story akaja akasema kwamba tukomeshe mama.
Tutanyoka tu.
Komesha, komesha, komesha. Karima huyu mwingine anasema kwamba ila wamependezana jamani. Kama kapo. Kwamba ila wamependezana jamani kama kapo, sieti Karima Story. Wasa kwamba na wewe upitwi na jambo. Du, Karima Story bwana. Kasa kwamba Karima Story kukomeshwa na lipi? Huyo mtu kashafanya song na Chui. Anasema ndio yale yale, hata Kiba ameshafanya naye song. Anasema kwamba hata Kiba ameshafanya song na yule jamaa wa P Square. So hakuna kigeni.
Okay. Hivi Chui ashafanya na huyu mshikaji? Sio Harmonize?
Harmonize lakini na Red Bero na Chui of course kitu kama hicho.
Huenda. Okay.
Sikumbuki vizuri.
Unajua manyimbo ni mengi, wanashindaga studio, nyimbo zingine zinakuwa hata sio official.
Nyimbo nyingi. Umeingia saa kwamba sina la kuongea kwa kweli, anajiita Makorokocho. Koredebero mwenyewe akaja kuweka Hamisa, alafu akaweka emoji ya love na emoji ya ua. Hey!
Sisi hapo ndo tunajiongeza.
Huyu jamaa huyu, huyu jamaa huyu anataka kutuvurugia dada yetu.
Kwa nini asiweke hata ua la pinki? Nataka kutuvurugia dada yetu. Una hela blaza?
Una hela?
Ya Mange Kimambi una hela? Sio una
Kwa sababu sisi wa Tanzania mpaka mashemeji tunatakiwa tupate chochote.
chochote unaposhia kwamba Hamisa anaolewa, sherehe yake itafanyika uwanja wa Uhuru, uwanja wa Jamhuri, yani lazima tuwepo yani pale nini.
Mashemeji lazima tubebe wale kwenye mashati.
Sasa unapoweka tu emoji tu love, sisi haya ndio tulikuwa tunaona kwa Hamisa, kwa haya ma love love tulikuwa tunaona kwa Rayvanny na Paula. Love inatumwa kwa Paula, andiki chochote, anaweka tu love, inakuja kujibiwa kwa Rayvanny kwenye post, anaweka ni love. Kwa maana yake walikuwa wanaogopa kipindi hicho. Kwa nyie mnataka kutupanda kichwani kwanza kuweka mambo tu love love si nini, mwisho wa siku mwanzo kuja Tupanda kichwani. Haipendezi.
Huyu hapa mwingine Hamisa Mobetto hapa akaja akamwekea pia Korede Bello emoji za love.
Analala wapi leo kwanza? Tuanzie hapo hapo. Yupo nchi ya ugeni na unajua bora hata angekuwa amepokelewa na mwanamke. Yupo nchi ya ugeni na tumemwona akiwa na mwanaume.
Analala wapi?
Analala wapi? Eh? Ah, ila wanawake kuwa na mwanamke, kuwa na mpenzi wako msanii changamoto sana.
Kwa sababu lazima hapo leo ujiulize. Na ndo swali lake labda la mpenzi wake, kwa leo unalala wapi?
Analala wapi? Unalala wapi? Una huyo picha kwanza next to unajua
Kwa jamaa kwa hiyo unamruhusu anakushika kiuno, sio?
kushika kabisa na ume relax yani sio?
Na picha mnapiga mnarusha Instagram.
Inakuwa ya Harmonize na Wolper kwamba huyu ni nani yangu tu huyu. Na hiyo picha vipi? Mbona amepiga hivyo?
Ila kweli bwana mwanamke msanii inawezekana akawa na vishawishi vingi sana eti.
Sana yani ni kazi mno. Unajua hata tu wanaume. Japokuwa sisi wanaume kidogo unajua tuna hustle.
Wewe ndio unashawishi, wanakushawishi, lakini kwa mwanamke yani kazi sana.
Tuna struggle Ni straightforward, hatua moja mbele tembea. Kwa sababu kama hapa hivi connection kashapigwa simu nini kashaandaliwa mpaka chumba nini kila kitu. Alafu na Nigeria wana dawa, anaweza kashika tu hivi Hamisa akachanganyikiwa akasema ya tu, leo mimi naogopa kulala kwenye hoteli peke yangu, naona kabisa kuna mamizuka, njoo tulale wote.
Huyo mwingine sasa kwamba komesha mama. Kwa sababu kwamba mie roho inaniuma. Kwa nini Simba awaachie mapopo ndege kama huyu?
Mtoto mzuri kama huyo, alafu Simba namwacha. Hamna namna, Simba ndio hivyo, naye kwa muda wake alispendi, akafikia point akasema kwamba inatosha, kila mtu achukue time yake. Ndio hiyo.
Huyu hapa anasema kwamba umemshika wapi Korede Bello? Huyu mwingine anasema kwamba wow, our queen is in Nigeria. Anasema we love and appreciate you always. Anasema welcome to you, kwamba welcome to your second home. Huyu hapa anasema kwamba we miss you sister, kwa sababu kwamba jinsi ya kufunga kamba kwa mitindo yote.
Jamaa kama enda wapi huyo? Kama ameibiwa simu. Kwa simuoni sana huyo.
Sasa kwamba ushafika kumbe. Sasa kwamba wabongo atasema Korede Bello ameshafulia. Hana lolote.
Yeah, wanatafutaga sababu. Wakiona kwamba labda ni nini Hamisa labda anatoa ngoma na huyo, mtu mwenyewe ashagaishiwa, hana nyimbo, si ni nini, ashaishiwa, hana swag.
Kwa sababu kwamba ila wamependezana jamani, harusi vipi jamani?
Itakuwepo.
Huyu mwingine anasema kwamba collaboration, kwa sababu kwamba jamani jamani jamani, kwa sababu kwamba kula bata mwanamke, kula bata mwanamke.
Enjoy.
Huyu mwingine anasema kwamba wawe, kwa sababu kwamba Hamisa the only one. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje, dada Hamisa huyu mmeendana sana, fanya maajabu basi.
Hatari sana. Kwa maana kila kitu tu wanaendana, fanya maajabu, mnapendana, si nimependeza, fanya kitu chochote tukuaminie.
Bwana, weka subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.